Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, bila shaka hii sauti ambayo unaisikia sio ngeni masikioni mwako. Hiyo ni sauti ya helicopter. Ni kitu ambacho nadhani kwa wengi sio kigeni, kwa sababu mara nyingi tunakuwa tukiweza kuona helicopter ama ndege tangu tukiwa wadogo, tunaziona juu nini, kwa ni vitu ambavyo tunavifahamu sana. Sasa hii ni miongoni mwa ndoto ambayo alikuwa nayo mtu mzima Diamond Platnumz, hatimaye imeweza kutimia na tumeweza kuona kwamba Diamond ameweza kutangaza leo rasmi kwamba ameweza kununua helicopter. Yani ni kitu ambacho kimekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ni msanii wa kwanza kutoka Tanzania kuweza kupata mafanikio makubwa sana, naweza kusema hivyo, kwa sababu juzi tu tuliweza kuona aliweza kutangaza Baba Levo kwamba Diamond anaweza kusubiria helicopter yake iweze kufika Bongo, lakini pia na private jet ambayo tayari ashanunua. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu vikubwa sana ambavyo vimeweza kutrend. Hasa leo hii hapa kupitia Mwendokasi TV na TM TV, I go by the name Stefano Tem, na kusanua yale mambo ambayo ni ya muhimu kwa nini Diamond ameweza kununua helicopter. By the way, nimeweza kupita Google kwa ajili ya kuweza kufahamu price ama bei ya helicopter. By the way, ni kitu ambacho unaweza ukashangaa wewe Tem, kwa nini unaenda kuulizia bei ya helicopter? Ni kwa sababu tunajua kwamba helicopter ni kitu ambacho hakimilikiwi na watu wengi, ni watu wachache sana ambao wanaweza kuwa na helicopter na mambo kama hayo. Hasa kupitia website ya economictimes.com wameweza kuweka wazi kwamba helicopter zinaweza kukosti bei yake kuanzia dola za Kimarekani 1.2 milioni mpaka milioni 15. Ina depend na size na type ya mashine ambayo huyo muhusika anaweza kwenda kununua na kuweza kuhitaji. By the way, kwa Diamond Platnumz mpaka this time hatujaweza kujua kwamba ameweza kuchukua helicopter aina gani, lakini kwa haraka haraka bei ya chini ya kununua helicopter sio chini ya bilioni 2 mpaka kuendelea huko zaidi na zaidi na zaidi na mambo kama hayo. Kwa hiyo unaweza kugundua kabisa kile ambacho alikuwa anaweza kusema Baba Levo kwamba Diamond ana mkwanja, basi ni kweli, ni kwa sababu pia tuweza kuona juzi Diamond aliweza kusafiri kutokea South Africa kwa private jet kwenda na kurudi. Ni kitu ambacho tuliweza kuona kilizua gumzo pia kwenye mitandao ya kijamii, website mbalimbali duniani ziliweza kuandika kuhusiana na hiyo issue kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wanaishi maisha yale ya juu kabisa ya kistaa na mambo kama hayo. Na ukweli ni kwamba haipingiki, Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wana pesa. Hasa nitakusogezea pia sababu ambazo ni za msingi kabisa kwa Diamond Platnumz kuweza kununua helicopter na ndege, kwa sababu tunafahamu pia ana ndege yake ambayo ameweza kusemekana ameinunua muda mrefu, tunasubiri tu kuweza kuona ikitoa Bongo. Hasa tuliweza kuona siku za karibuni hapa msanii kutokea Nigeria Davido alikuwa miongoni mwa wasanii ambao walimake headline kinoma noma baada ya kuweza kupiga shows kwenye nchi mbili tofauti ndani ya siku moja. Imagine kwamba Davido amewezaje kupiga shows mbili nchi mbili tofauti kwa siku moja na vitu kama hivyo. Na Davido kwa sababu ana private jet, basi aliweza kutumia private jet yake, ndege yake binafsi kuweza kufly kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Na by the way pia kwa Diamond tunaamini kwamba kuweza kununua kwake helicopter pamoja na ndege itamsaidia pia kufanya mambo kama hayo ambayo tunaweza kuona wasanii wakubwa wanakuwa wanafanya na vitu kama hivyo, ambacho kimeweza kumtokea Kizz Daniel juzi, kila mtu ameona, yani kwa sababu pia hana private jet yake ndio maana amemkuta kumkuta na mambo kama hayo. Lakini as long as alikuwa na kitu chake mwenyewe binafsi ilikuwa ni easy kufly. Kwa hiyo kwa Diamond Platnumz akiwa na private jet yake, lakini pia akiwa na helicopter yake binafsi, kwa show za mikoani tumeona mara nyingi akiwa anaweza kuja na helicopter. Nakumbuka Kahama ilikuwa one man one mic, ile show ilikuwa ni miongoni mwa show kubwa sana, na Diamond aliweza kusurprise mashabiki zake kwa kuweza kutimba uwanjani na helicopter kwenye PA tu. Hiyo ilikuwa ni miongoni mwa headline kubwa sana kinoma noma. Kwa this time nadhani itakuwa ni rahisi Diamond atakisema anafanya shows mikoa miwili kwa siku moja, kwa kuwa na helicopter basi inaweza ikawa ni rahisi zaidi na inaweza ikawa pia ni affordable kwa upande wake kwa mambo kama hayo. Hasa zaidi ambacho kina trend basi ni kuhusiana na vile ambavyo tumeweza kuona mara nyingi habari za mastaa huwa zinakuwa na maoni mbalimbali ya watu mbalimbali. Miongoni mwa watu ambao wameweza kutoa maoni yao yakaweza kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hili swala la Diamond kuweza kununua ndege yake binafsi, ni mtu mzima Mwijaku. By the way, ameweza kuposti posti mbili. Posti ya kwanza akisema haya kelele nyingi kumbe chenga ndio nini sasa second hand, lakini pia akasema ila Mwambino kazi tunayo kwa kweli, wewe ni special package kabisa na usingezaliwa wewe dunia hii ingekuwa na mikosi mikubwa. Lakini pia kama haitoshi akaposti posti nyingine ambayo ameposti picha ya Hamisa Mobetto na kuweza kusema kwamba alafu unasikia kuna binadamu anaacha kuhudumia mtoto mzuri kama huyu anakwenda kununua helicopter. Dunia ina maajabu lo, noma kweli. By the way, hii ni posti ambayo imeonekana kama vile inamhusu Diamond Platnumz na inasemekana kwamba Mwijaku haeleweki. Yani Mwijaku kuna saa anaweza kumsifia Diamond, lakini pia kuna saa ambazo anaweza Kumdisi Diamond na vitu kama hivyo. Lakini pia zaidi nimeweza kuona kile ambacho ameweza kukiongea mtu mzima Baba Levo. Baba Levo ni miongoni mwa watu pia naye ameposti posti mbili akisema kwamba niliwaambia kuhusu helicopter ya Big Boss Diamond Platnumz, baada ya Diamond kusema kwamba God is good about me helicopter today na vitu kama hivyo. Lakini pia akaweza kuposti video nyingine ambayo inaonyesha helicopter ikiwa inaruka juu akisema kwamba naitesti tu jamani, nipo Morogoro. Na hii ni moja ya posti ambayo imeweza kuzua maswali mengi sana kwa mashabiki mbalimbali, watu wengi wakiweza kuangalia vile ambavyo Diamond ameweza kuhustle toka anaanza safari yake ya muziki mpaka kufikia hapa. By the way, ni inspiration nzuri sana kwa wasanii, lakini pia kwa kila mtu ambaye anapambana. Imagine tu kwa Diamond sasa hivi anaweza kuafford kununua kitu ambacho kinasemekana ni zaidi ya B2, ni pesa kubwa sana kitanzania. By the way, ni kupitia muziki na investment nyingine ambazo anazifanya ndio maana anaweza kumake a lot of money. By the way, Diamond anazidi kuwa kioo cha jamii kwa asilimia kubwa kwa kila mtu ambaye anaenda kuhustle na kupambana kupitia hizi success ambazo anazipitia. Wengi nimeweza kuona wakimpongeza Diamond Platnumz wakiweza kusema hongera Diamond, umeweza kuonyesha mfano mzuri wa kuigwa, hakika wewe ni kioo, kila siku umekuwa nguzo. Noma kweli. Huyu mwingine anasema Simba, this is Simba, noma kweli. Au mwingine anasema Diamond bana akiamua kufanya mambo yake hakuna kuweza kumzuia, hatimaye Wasafi tutakuwa tuna fly na mambo kama hayo, noma kweli. Au mwingine anasema natamani siku itue Bongo niweze kwenda kuipokea. Noma kweli. Kama vile naona aliweza kutangaza urisi, huyu nani ataenda kurisi helicopter, noma kweli. Au mwingine anasema kuhusiana na hizi posti alizoweza kuzitoa Mwijaku, anasema Mwijaku wewe ueleweki, kila siku ni kuweza kumdisi bosi, wewe unapewa hela, noma kweli. Mwingine anasema Mwijaku uko upande upi, mbona ueleweki baba? Noma kweli. Mwingine anasema Diamond Platnumz ndo msanii pekee kutokea Tanzania ambaye anaweza kupeperusha vizuri bendera yetu kupitia hii, hakika wakina Wizkid watajua kwamba tuko level moja na wao. Heshima imezidi kurudi Bongo kama wameweza kusifia kituo chetu cha polisi. By the way, hii helicopter pia itakuwa imeweza kuwafikia this time, noma kweli. Kuhusiana na kituo cha polisi, by the way itakuja kusanua baadaye. Bana, kuhusiana na Diamond kuweza kununua ndege yake binafsi personally, mimi hapa naweza kumpongeza kwa sababu ni jambo zuri, ni jambo la heri, na mafanikio siku zote ndio yanaleta new challenges. Unajua pale ambapo unafika new level, new level, unaambiwa kwamba unapofika kwenye level fulani basi unabidi uende kufika level nyingine na nyingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Diamond kwa sasa hivi uhalisia ni kwamba ameweza kupanda sana kimuziki, lakini pia kipesa amezidi kupanda juu. Ndio maana hata ile list ya Forbes ilivyokuja aliweza kuigomea, na ni kwa sababu yeye mwenyewe anajijua jinsi gani ambavyo anamkwanja, labda hakuamua kufanya hizo ties za kuonyesha kwamba ana pesa na vitu kama hivyo, lakini this time hatimaye ameamua kuweza kuwa anafanya kufuru na vitu kama hivyo. By the way, mimi nampa hongera nyingi sana Diamond, acha endelee kung'ara na kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania kwa namna tofauti tofauti. Kwa upande wako sijajua wewe nini maoni yako kuhusiana na helicopter ya Diamond. By the way, pia tutegemee ndege yake anytime from now inaweza kutua Bongo. Unaweza kumpa hongera Diamond, pia kuunga like kwenye video, subscribe channel hizi kama bado. I go by the name Stefano Temo, all the way from Tanzania 255. For now sina la ziada, till next time, bye bye, ciao.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.